Hofu yangu sio kwa makocha. Hofu yangu inabakia kuwa kwa waamuzi. Hapo ndo eneo ambalo binafsi mimi bado na shida napo, kwa sababu investment ipo inaonekana. Unawaona Azam wamemleta Florent Ibenge, bonge moja la mwalimu aliyeprove, anahitajwa sana barani Afrika. Young Africans wanahusishwa na Rulani Mokwena, Young Africans wanahusishwa na Julian Shaveria. Ni walimu wazuri yeyote kati ya hawa, ingawa mimi binafsi ningependelea zaidi Rulani Mokwena ndio ajiunge na Young Africans, lakini Simba Sports Club yupo Fadlu, moja kati ya makocha ambao wamejijengea heshima kubwa sana kwenye mpira wa Tanzania, wamejijengea heshima kubwa sana kwenye mpira wa South Africa na Afrika kwa ujumla, kwa sababu tayari ameshahudumu kwenye klabu ya Raja Casablanca. Kwa hiyo ukiangalia clubs ziko very serious, zinahitaji matokeo uwanjani and that's why wana invest heavily kwenye eneo la technical benches. Sasa hofu yangu ni kwa nini naenda kwa waamuzi? Waamuzi ndio wana influence matokeo uwanjani. Unaweza ukafanya kila kitu, unaiandaa timu yako ije ishinde, lakini mwamuzi anakuja na boronga mchezo na kupelekea timu ina struggle kupata matokeo mazuri, kitu ambacho kinakuwa hakileti picha nzuri. We expect kwamba baada ya haya makando kando yote yaliyotokea msimu uliopita, tutaenda kuwa na msimu mzuri zaidi msimu 2025 2026, na hata marefari watahofia hiki ambacho kinachofanywa na hizi club. Singida wana Miguel Gamondi, kocha ambaye amesha prove ni kocha bora sana kwenye ligi kuu Tanzania bara. Simba wameprove wakiwa na Fadlu Rahman Davids, ameprove kwamba ni mwalimu mzuri, lakini Young Africans wanatajwa na makocha wawili ambao wameshathibitisha ubora wao. Azam wana mwalimu mzuri. Kwa tuna top 4 clubs ambazo zimewekeza kwa kiwango kikubwa kwenye benchi la ufundi. I expect bingwa atatoka kati ya hawa wanne. Sina shida kwenye hilo. I'm confidently kwamba bingwa atatoka kwenye hawa wanne, lakini inabidi aamuliwe uwanjani, asiamuliwe nje ya uwanja. No mara nani atakuwa na influence kwa kiwango gani nje ya uwanja, lakini tunahitaji kuona bingwa anapatikana uwanjani. Sheria ya 17 za mpira wa miguu zitumike uwanjani. Kanuni zitakazokuwa zimewekwa na kukubaliwa na klabu zote Tanzania zifuatwe bila kujali kuna Simba, kuna Yanga ambao wanaweza waka influence jambo likaenda kwa the way ambavyo wao wanataka. Ziheshimiwe kanuni kwa sababu zinapitishwa na klabu zaidi ya Simba na Yanga. It's almost klabu 32 au 46 maybe, kwa sababu ni kanuni zinazotumika kuendesha ligi kuu Tanzania bara, ligi daraja la kwanza, lakini ligi daraja la pili. I expect hata ligi za mikoa inawezekana zikawa zinatumika hizi sheria, ingawa sio kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kwenye ligi ya mikoa kuna kuzingatia umri, inawezekana huko zikawa hazitumiki, lakini ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili na ligi kuu, I expect au I think ni sheria hizi hizi ambazo zitakuwa zimekubaliwa na hizi timu ndizo zitakazokuwa zinaendesha ligi yetu. Sasa kitu gani kinapaswa kutokea ni kwamba ni lazima klabu ambazo zitakazokuwa zimeshiriki kutengeneza hizi kanuni na kuzipitisha ziheshimiwe zote. Yani asipatikane Yanga kuonekana yeye ni Young Africans, asipatikane Simba kuonekana yeye ni Simba Sports ambaye anaweza aka-influence jambo lolote lile litokee, hata kama litakuwa halina manufaa kwa mpira wa Tanzania. We have to respect the regulations ambazo zitakuwa zimewekwa na kila ambacho kitapaswa kuheshimiwa kiheshimiwe kama ambavyo kitavyokuwa kimekubaliwa, ili tuone bingwa wa halali akipatikana uwanjani. Tuheshimu uwekezaji ambao umewekwa na Mohamed Dewji kwenye klabu ya Simba, tuheshimu uwekezaji uliowekwa kwenye klabu ya Young Africans na GSM, tuheshimu uwekezaji wa Mzee Bakhresa na familia yake ndani ya kikosi cha Azam Football Club, tuheshimu ulezi wa Mwigulu Nchemba kwenye klabu ya Singida Black Stars. Tutakuja kuna ligi nzuri sana.
Kupitia makocha, unaiona Tanzania msimu ujao wapi katika mashindano ya kimataifa?
No, makocha hawawezi kudetermine nafasi ya Tanzania kwenye mashindano ya Afrika. Kitakachoenda kudetermine ni namna gani watakavyokuwa wamejiandaa. Yaani kuwa na kocha mkubwa kwenye ligi kuu Tanzania bara haiwezi kukufanya wewe ukawa na matokeo mazuri mbele ya Raja Casablanca, mbele ya Wydad Casablanca, mbele ya Ahli, mbele ya Pyramid, mbele ya Zamalek. Haiwezi kukugarantii hicho kitu kwa sababu Kuna kitu kingine extra ambacho kinapaswa kufanyika ukiachilia mbali kuwa na technical bench lenye majina makubwa. Kuwa na makocha wenye profile kubwa ni jambo moja, lakini kuwa na timu nzuri uwanjani ni jambo jingine. Inawezekana Ibenge amekuja Azam, lakini Azam akashindwa kumpa kile ambacho alichomwahidi, ikamtengenezea mazingira magumu. Inawezekana Singida Black Stars wamemchukua Gamondi, lakini wasimtimizie kile ambacho anachokihitaji. So kwangu mimi nadhani kitakacho influence matokeo mazuri kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa Simba na Yanga au kombe la shirikisho kwa Azam na Singida Black Stars ni namna ambavyo uongozi utakavyoyachukulia serious haya mashindano kwa kuandaa timu kwa kufuata matakwa ya benchi la ufundi. Hicho ndo kitu ambacho kinaweza kika determine hatima ya Tanzania kwenye mashindano haya ya kimataifa.